Unajenga. Hii ni makao makuu ya sheria hii haibagui, sio Dodoma. Sheria hii inagusa maeneo yote ya miji. Mijini hatujengi tu kwa sababu umepata pesa au unataka kujenga. Ukitaka kujenga mahali ili usipate hasara mjini, popote pale, lazima uhakikishe kiwanja chako kimepimwa na wewe umemilikishwa kihalali, umelipa na kodi ya serikali, utengeneze mchoro wenye mji wao waridhike, uombe kibali, ndipo ujenge. Mtu yoyote anayejenga mjini mahali popote bila kufuata utaratibu wa kumilikishwa, yani kiwanja ambacho hakijapimwa, hujamilikishwa, huna kibali cha wenye mamlaka ya mji unaohusika, ujue unajipeleka kwenye hatari ya kuvunjiwa na kuondolewa jengo lako. Hii habari ya kurasimisha ambayo tunaifanya fanya sasa hivi ni huruma tu ya Dr. John Pombe Magufuli. Hii ni huruma tu, lakini kwa sheria ilitakiwa kabisa ni marufuku kuwabariki watu waliovunja sheria, waliojenga bila vibali. Lakini Dr. John Pombe Magufuli ameniamrisha na ameniagiza nihakikishe kwamba wale waliotoa jasho lao wakajenga nyumba za kudumu mijini wasivunjiwe. Ndio hii tunalokuja kulifanya. Na hii sio maana yake tunahalalisha uvamizi, lina muda. Na ndio maana kwa eneo hili la Mnadani mwisho wa muda ni pale tulipopiga picha ya mwaka 2018. Tumezitambua nyumba za watu wote waliojenga mpaka mwaka 2018. Tutawapitia mmoja kwa mmoja, na wale ambao tutakuta kweli walikuwa na nyumba za maana tutawapimia viwanja katika maeneo yale, mtatulipa kwa mujibu wa ada za serikali. Hata kama mlitoa hela za ulanguzi na kuhonga, sisi hatujui, mtalipa upya. Mnadani oye! Kama mlifikiri na kuja kuhalalisha halafu iwe bure kwa bure, hakuna. Watu wote ambao mmejenga kwenye maeneo ya watu hapa Mnadani, narudia, tutakuja kuhakiki majengo yenu, tutapima kama yako kwenye viwanja ambavyo maeneo ambayo ni kweli ya makazi, sio barabarani, tutawamilikisha. Lakini tutawamilikisha kisheria na mtalipa kodi na ada zote zinazotakiwa, na lazima mpate hati miliki. Nataka kila mtu anayeishi mjini hapa awe na hati, alipe kodi ya ardhi kila mwaka. Kwa hiyo wote hapa kama mmekuja kunisikiliza, mna majengo, mjue tutawapitia, hatutavunja. Kauli ya leo niliyoagizwa na Dr. John Magufuli, amesema hatutavunja majengo yenu, ila yale tuliyoyakuta 2018 tuyakute hivyo hivyo. Kama ulikuwa hujapaua usiendeleze tofali hata moja. Kama ulikuwa hujahamia usihamie. Zoezi hili halitazidi miezi mitatu, kila mtu atakuwa ameshamilikishwa, mwenye nyumba yake atakuwa amemilikishwa. Msianze kujenga hovyo hovyo pale. Leo nimeweka alama ya kuzuia ujenzi kule, kuna watu wanajenga mpaka leo. Msimjaribu na msimjaribu Mahenge hapa. Sisi serikali tuna nguvu. Ole wenu tukute tena kuna vyoo vinajengwa, mapagare yanajengwa, yale tutayavunja. Tumeshavumilia vya kutosha. Mtu yoyote ambaye ameonyesha nia ya kujenga, hata kama una pagare, una msingi, sisi tutatafuta namna ya kukumilikisha. Lakini tuacheni tupime vizuri, tupate mabarabara, tupate viwanja vya watoto, halafu nyinyi tuwamilikishe kwa saizi ya viwanja ambavyo vimepimwa, tuwapeni vibali mjenge kihalali. Tumeelewana? Na tutapata wapi? Tutapata humu kwenye mashamba yaliyofutwa. Hawa tutawapa viwili, vitano, sita vitabaki, na nyinyi mtapata humo. Kwa hiyo nataka msiijaribu serikali, msianze tena kurudi. Na ole wenu matapeli. Hapa nimeshahesabu kuna watu wana macho mekundu, wote hawa wenye macho mekundu matapeli hapa. Hapa kuna matapeli wananisikiliza. Katika kufanya uhakiki tutawajua matapeli. Wale watu wote waliodiriki kuwaingiza mkenge nyinyi na kuwauzia ni matapeli. Tunaandika majina, tutawashughulikia wote. Kama yule mmoja tumeanza naye, yule alikuwa anasema watu wane amewauzia, yule tulala naye mbele. Hakuna mtu alikuwa na ardhi hapa. Ardhi ilishafutwa na serikali tangu mwaka 73. Kwa hiyo waliokuwa wanajifanya ardhi zao na kuuzauza ni utapeli mtupu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anafikiri anasema alinunua kwa mtu, usiseme siri hiyo. Watakapokuja kukupimia wewe omba tu akubakize hapo.
Huna karatasi zozote zitakazokulinda wewe. Tumeelewana jamani? Watakapokuja kukupimia wewe usimame hapo kwako na jengo lako, uombe wakupimie, wakumilikishe kama wewe. Achana na hayo makaratasi ulinunua kwa mwenyekiti wa kijiji, ulinunua kwa hayakusaidii. Kwa hiyo nawaelekeza hapa chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wako hawa wa jiji wafanye uhakiki wa maeneo yote, wahesabu watu wote waliovuja jasho, wamejenga msingi na msingi wa maana, sio ule wa matope matope wale. Msingi wamejenga, imefika kwenye paa, imefika kwenye renda. Kwa sababu tumewasimamisha msiendelee tena, pimeni vizuri ili hayo majengo yakae kwenye viwanja vizuri. Pimeni square meter, wamilikishwe, wapeni invoice, walipe kodi, wapewe hati ya miaka 99. Viwanja vingine vitakavyobaki watapewa hawa ambao kwa huruma na wapa waliomiliki na kutunza hayo maeneo kwa muda mrefu. Vitakavyobaki tangazeni Watanzania wengine wanunue. Na kama kuna wengine walikuwa na hamu hamu ya kubaki huku, chukueni majina yao ili vitakavyobaki wauziwe kama Watanzania wengine. Sisi serikali hatujengi viwanja, mtajenga wenyewe tu, lakini tupeni nafasi tuvipime ili mjenge kiwanja mpate hati ya kudumu, msisumbuliwe tena. Hatutaki kurudi mnadani kwa jambo hili. Mmenielewa ndugu zanguni? Message ni kwamba naagiza mbele ya mkuu wa mkoa, hatuvunji nyumba. Hata kama kuna hukumu 10 za mahakama, hatuvunji nyumba hapa. Hatuvunji. Hatutavunja. Na wale wote wenye hukumu zao wameshinda, wenye kesi mahakamani, wakazitoe kesi mahakamani Jumatatu ili niwahurumie, huruma iwaangukie, tuwapimie viwanja kwa huruma ya Rais mkae, kwa sababu mmekwenda kushtaki, ofa zenu zimeshakwisha. Mnaenda kesi kushtaki mahakamani, umri wa hati zenu umekwisha, mnapoteza pesa. Nendeni mkasalimishe kwa mkuu wa idara Mafuru zile kesi zenu, mfute, msalimishe hati zenu, tuwapimie viwanja, tuwape hati mpya za miaka 99 na maeneo mengine tuwape wenzenu watumie. Tumeelewana? Tumeelewana? Kuna mtu hajanielewa? Nani hajanielewa hapa? Sasa nachotaka ni hivi, tulieni, msiende kuanza kujenga kwa mashindano. Sisi tunayo picha tumeshapiga. Mimi najua kuna watu wanatamaa hapa, watafikiri sasa ni cha mtoto hii, tunaenda kujiokotea, tunaenda kujenga, maana tusipojenga hatutapata kiwanja. Tunavunja. Wale wote watakao kwenda kutegesha tegesha, tunavunja, hatutaki mchezo. Sisi tuna vielelezo, tulichukua picha tayari. Lakini wale ambao mmefikia hapo, msiendeleze, tutawapeni viwanja kwanza, halafu ndio mmalizie hayo maendelezo yenu. Kwa sababu leo mkiendeleza, tutakapokuwa tunapanga hilo jengo lako kama ni barabara, tutabomoa hiyo nyumba alafu tutakupa kiwanja kingine, utapata hasara. Kwa sababu hatuwezi kupima mtaa bila barabara. Mitaa hii tunarasimisha, lazima kuwe na barabara na maeneo yote. Kwa hiyo msipoteze muda kuendeleza, tulieni. Tutajitahidi kufanya majengo yenu mlioanza na misingi yenu hiyo ibaki, lakini tukishindwa itabidi mingine tupunguze ili tupate barabara, kwa sababu hamwezi kuishi bila barabara. Na barabara hizi tutazikabidhi immediately mara moja kwa jiji ili wavichonge wazitengeneze. Kwa hiyo hapa nimekuja na ujumbe kwamba wale wote ambao wana hati zilizokwisha muda na hati ambazo hazijaisha muda katika maeneo ya mnadani wazisarende kwa mkuu wa idara ya mipango miji Jumatatu. Halafu washirikiane na serikali na jiji katika upangaji na upimaji. First priority, wale wenye hati zao wapewe viwanja kwa uwiano, waandike majina yao, wapewe invoice, walipe. Viwanja vilivyobaki hasa vya wananchi maskini waliojenga jenga, waliojaribu katika maeneo yale, nao wamilikishwe, wapewe invoice, wapewe hati zao. Tumeelewana? Sitarajii kusikia mgogoro tena kwenye mashamba yote ya kata ya Mnadani, kwa sababu maeneo yote yaliyo wazi yaliyobaki yatapimwa, watapewa watu wengine ambao hawakujaribu kujenga, walitii sheria na hawakujaribu kuvamia, watapewa viwanja hivi. Mnadani oye! Tumeelewana? Lakini narudia, ni marufuku kujenga hapa Dodoma. Mzee usimamie, ni marufuku kujenga jiji la Dodoma bila vibali.
Alafu waambie wasiwazuie wahakiki.
Na nataka wale wenye upinde na mapanga mjue sisi tuna risasi za moto. Msiwazuie watu wanapokuja kufanya uhakiki kazi yangu. Tumeelewana? Nye vijana na viongozi wote mliopo hapa, mkitaka mcheleweshe jambo hili, endeleeni kuwazuia, tutakuja kuwakamata. Mkitaka liishe ili kila wote mliopo hapa mna hamu ya kumiliki limilikishwe, mtamilikishwa haraka. Na kazi hii nataka kuanzia leo mpaka inapokwisha isizidi miezi mitatu. Nataka kila mwenye kumilikishwa, mwenye kiwanja aliyekuwa na hati yake, viwanja vyake amemilikishwa. Mwenye jengo lake alivamia abadilishwe sasa, asiitwe mvamizi, maana uvamizi ni jina la kashfa kidogo. Nataka aitwe mmiliki. Umeelewana? Nataka majina haya mapya mbatizwe. Nikija hapa baada ya miezi mitatu niwaite wamiliki, sio wavamizi.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli. Bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.